Yo yo yo! E bwana, najua tumemisiana sana, najua tunakumbukana sana, lakini kikubwa ni uzima na ni kubwa ni uhai. Sisi ndo wale ambao tumebarikiwa na Mungu, na siku kama ya leo basi tunakutana tena ndani ya Chris TV ukiwa kabisa una enjoy. Nitakukumbusha tu na bado nitakwambia baadhi ya vitu vingi kwa siku ya leo, nini ambacho kilichoweza kutuleta hapa. Ukishangaa vizuri unaweza kaona kama kuna mazingira ambayo yamepooza kidogo, watu wamekaa na ustaarabu wao katika mazingira ya kuishi, lakini bwana, ni majumba ya watu, inabidi tutumie ustaarabu, japokuwa kuna mtu umekuja kumfuata. Ukiangalia mazingira ni kama porini, ni kama porini, lakini tuabidi tutumie ustaarabu jamani. Sijakatokea mlinzi hapa Golden, nitakukimbia. Akitokea mlinzi hapa na mlinzi wenyewe uangalie, sije kakuta. Hey, salama. Kwema kabisa.
Wema mzima?
Mimi mzima. Nani mwenzangu?
Ah, mimi hapa tu.
Hapa hapa. Hapa hapa. Sasa Golden, sisi hapa tumekuja tumesikia huko. Sisi tunatokea Chris TV. Mimi naitwa Monyandwe. Tumesikia kwamba FABBY TOZZY anakaa hapa. Ndio hapa anakaa hapa. Kweli? Yupo kweli? Golden twenzetu. Hey. Jamani, hii ni Chris TV na leo tunaenda kufukunyua tulichoambiwa kwamba kuna kijana FABBY TOZZY katokea Kenya, kaja na shemegi yetu. Naona wale sio kama tunawajua wale. Salama kubwa. Fresh kabisa. Wazima. Golden bwana, bora kama homu yani, kumbe mambo mazuri. Umecheke. Golden, piga vitu, piga vitu, piga vitu, piga vitu, piga vitu, piga vitu. Piga vitu. Watu wanaishi bwana. Wewe acha. Hela hizi. Mambo ya hela. Mtu kaja kujificha sehemu pametulia, ustaarabu kabisa. Sehemu ambazo mastaa wengi tunaosikia duniani, tunaoona wengine Afrika Mashariki wanaishi kama sehemu kama hizi. Bwana udogo sijui Waswahili wanasema oh, pesa sijui za nini. Golden, twende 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 ndugu yangu. Twende. Kuna ndugu zetu huku juu. Hapo wanawafahamu. Hata kile kimotosi umekiona pale. Maisha, mashallah. Watu wanaishi. Bwana, ni Chris TV. Tupo bado kwenye Chris TV. Yaani hii hapa hii inaitwa exclusive fukunyuku za fukufuku. Waswahili wana mengi wanataka kujua. Na FABBY TOZZY tumeambiwa kwamba hapa ndipo anapoishi. Sasa wewe endelea kuenjoy. Nachokukumbusha tu like, comment, alafu share na wenzako. Vitu vitamu ndio hivi hapa ndani ya Rumonge. FABBY TOZZY na mzungu. Uweze amini. Unaona maisha haya. Haya, wengine jipangeni. Oyo wa baba. Oyo wa baba. Konde.
Ankali.
Kwema? Upo?
Nipo.
Konde uonekani. Inakuwaje si?
Bomba bomba.
Bomba kabisa.
Alhamdulillah.
Naona unyama kama wote. Umetulia kabisa. Mazingira safi. Bwana, ndugu yetu yupo, maana ninaona hapa nyewe mmekaa hapa.
Yupo mageto jamaa. Yes.
Ukuona na jumba huko, yupo katika apartment, vyumba, ghetto unakutana Unajua mwenyewe.
Uko kwenye jengo.
Bwana, mimi ni mgeni wake bwana. Waswahili si unajua bwana. Wameona bwana kwenye Chris TV tumuibukie mshikaji. Wakaona bwana Chris TV bwana, tumemisi Monyando na Monyando naye ndani ya Chris TV. Nadhani mzee mbaba tumekutana naye pale getini pale. Nadhani ametupokea vizuri. Si ndio? Bwana, hii hapa ni Chris TV na leo bwana yale maneno yote ndio tunakata ngebe, na mimi hapa Isho Boy Monyandu, kipenda niite fuku fuku, kiniite staff kamboy na kopoa, kiniita Mswahili wa ZFM au Mswahili wa Chris TV, wewe utazidi kuenjoy, mambo ni mengi sana. Mimi bwana nakaa hapa namsubiria jamaa wangu sasa aje kidogo. Maana naona mitambo kama yote jamani, mambo haya. Hatari. Golden njoo, njoo, Golden njoo, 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 njoo Golden. Golden njoo nionyeshe. Mnaona jamani. Alafu kwa kusemekana kwamba ngoma yake mpya ambayo inaitwa 2040 kwa Kiswahili tukiongea vizuri imeshatoka, ipo YouTube. Unaona mambo.
Mambo ya iPhone wasanii. So unatumia Motorola blaza. Motorola zimepitwa na wakati. Unaona vitu vyote ni iPhone, iPhone, iPhone. Tumepoa. Tumepoa, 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 tumepoa. Konde, ndugu yetu mbona hatoki?
Itatoka tu.
Zi, ndugu yetu yupo kweli?
Yupo ndani mzee.
Acha hizo jamani.
Kweli yupo ndani, si unajua na
Kwa kwanza sikilizeni, sikilizeni. Waswahili wamenituma jamani. Nyie nyimbo ya 2040. Demili nini?
Demili Karanti.
Demili?
Karanti.
Nye mmeelewa?
Baba, ile ni ngoma ya mwaka kabisa.
Mwaka.
Hii inauanza mwaka, ile ni noma.
Wewe Konde umesikiliza mara ngapi?
Yaani mpaka sasa ningali naisikiliza.
Konde we, jamani. Konde, embu kwanza fanya kama unaenda kumwangalia au unawe Kiingereza shemegi.
Ah, nabonga naye.
Au kana Kiingereza.
Ah, nabonga naye.
Tie katuitie kama kweli wewe unabonga naye. Tuitie.
Fresh tu uso.
Hata shemegi kutaka nani.
Ah, huko Yesu.
Alafu Konde umetokea TZ.
Eh.
Au na wewe umerudishwa na upepo wa FABBY TOZZY.
Ah, tulikuwa tumeongea yanaongeleka.
Katuitie. Katuitie, hatuwezi kukaa hapa nani. Zi wewe ni rafiki yake sana, ni wa muda mrefu sana.
Mwanangu sana mzee.
Tokea kipindi ambacho anaanza mziki wake, wewe unamuona. Unavyoona kwa sasa hivi anaweza kweli kuendelea kushika kijiti kile ambacho alichokupo nacho hapa Rumonge?
Jamaa mpaka sasa hivi anaweza kapiga mwingi kwa sababu mpaka sasa hivi Rumonge hakuna msanii.
Tulia, tulia. Hiyo ya Rumonge hakuna. Gaddafi! Yule kama yule.
Paparazi.
Sawa barazi ndugu yangu. Vipi? Kwema kabisa. Hebu Konde tufanye setup hapo, afu nichukulie kuna vifaa vyangu vipo kwa Golden kule. Mambo yaende vizuri. Bwana, hii hapa ni Chris TV na naona kabisa muhusika ambao tulikuwa tunaambiwa kwamba yupo, si kuna watu washamuona. Umeelewa? Sasa tupo naye ndani ya Chris TV.
Hapa hakuna kujipanga nini yani?
Kujipanga ujipange vipi ndugu yangu wakati upo nyumbani, ushafika nyumbani? Konde, hebu kwanza nigee vitu. Bwana Fabi, karibu bwana Chris TV.
Chris TV haya.
Karibu Chris TV. Naomba Chris TV, umeondoka Rumonge hapa, mambo ya digital kidogo yalikopo yapo nyuma nyuma. Umerudi bwana. Atukalie hapa tu, atukae hapa ye. Golden tuna movie hivi. Tukae hapa. Tukae hapa blazo. Tukae hapa. Meza yetu. Meza yetu ikae hapa kidogo jamani. Vitu vinapangwa hapa hapa. Hapa hapa. Vitu vinapangwa hapa hapa. Hapa hapa. Hiki cha wapi?
Chris TV
Hiki cha wapi kwanza?
hiki hizo ya kawaida.
Hivi vitu hujaachaga?
Hii ndio ya wenyewe sasa. Ukikosa hiyo hata sauti haitoki.
Bwana, muziki una mengi na kwenye mengi kuna mengi. Vitu vyekundu hivyo. Inaashiria upendo upendo hivi, madavidavi nini.
Kichwa kina mambo mengi.
Kichwa kina mambo mengi. Kimdundo changu kikae hapa. Bwana, ni Chris TV kama nilivyoweza kukuambia toka nilivyoweza kuingia getini. Utakuwa na mimi hapa Isha Boy Mo Nyandu, kipenda niite Fukufuku, kiniita Mswahili, na Uswahili ndio Waswahili wameweza kututuma kuja kukutana na ndugu yetu ambaye anaitwa yule boy Gaddafi mwenyewe, FABBY TOZZY, mtoto kutokea hapa hapa Rumonge, mtoto ambaye anawakilisha katika tasnia ya mziki, tunaweza kusema Burundi nzima, kwa sababu level zake ameweza kutusua toka enzi hizo na mpaka sasa hivi. Alikuwa hayupo nyumbani na ameweza kufika nyumbani na tumeweza kumpokea. Kwa baadhi ya watu ambao washamuona, wengine ambao hamjamuona, karibuni Chris TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kucomment pamoja na kushare na wenzako ili ndugu yetu uweze kujua ni nini ambacho kimeleta nyumbani. Fabi, karibu bwana.
Asante sana Buda.
Sawa sawa. Umeondoka Rumonge mpaka sasa hivi unarudi kidogo, kuna kitu gani ambacho unachoona kuna utofauti?
Vitu vimepanda bei.
Vitu vimepanda bei.
Lakini hiyo si kawaida, si unajua kinachoendelea katika mataifa makubwa ambayo yenye ubavu katika uendeshaji wa dunia.
Kama vitu vimepanda bei sehemu zingine, kwa Burundi imekuwa double kwa sababu mimi niliacha liyai moja ni 700, sasa hivi nimekuta ni 1500.
Kwa
Sio kitu cha rahisi, sio kitu cha kawaida.
sio kitu cha kawaida. Sasa lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vinapatikana, si ndio?
Mambo mengine yako sawa, ni bei tu peke yake ya vitu.
Yako mengine yapo sawa. Na tukisema kwamba FABBY TOZZY huyu ambaye tunamuona au tunamuongelea, kwa sababu mitaa inakuongelea kwenye vitu tofauti tofauti, kuna engo nyingi sana, kwenye mziki wako na anaongelea maisha yako. Sasa tukija kwenye maisha yako, unadhani FABBY TOZZY bila kutoka hapa nyumbani na kwenda nje kidogo kwa majirani nchini Kenya, kuna muweza kwamba asingeweza kutusua na kuwa bado kukaa kwenye lenki ile ile ya maisha ambayo mpaka watu wanamuongelea?
Mimi nimekaa kwenye nimetusua zamani, nimetusua enzi hizo.
Okay.
Mimi nimetusua kana kabla ya kutoka, watu wanajua hivyo. Kwa kutoka kwangu ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya nizidi kutusua zaidi kwa sababu si wanasema mguu uliotoka umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Lakini mimi ulikuwa umebarikiwa hata kabla hujatoka. Kwa hiyo kutoka ulibarikiwa zaidi.
Okay. Nini kilichoweza kukufanya kama ulishaweza kubarikiwa mapema hapa hapa nyumbani? Na kweli tu mimi nilivyokuja hapa nimekuta hiyo status bado ipo ya FABBY TOZZY mwanamuziki. FABBY TOZZY anajishughulisha na shughuli zake za masuala ya IT, kwenye masuala ya simu, mitandaoni. Nini ambacho kilichoweza kusababisha kutoka? Yaani nini kilifanya wewe uweze kutoka?
Kutoka kitu cha kwanza kilichonifanya mimi kufikiria kutoka nahisi ni kazi, kwa sababu mbali na mziki watu wananijua kwenye mambo ya IT, lakini ukiachilia mbali na mimi kufanya mambo ya IT, nina kitu kingine nakifanya cha tofauti.
Okay. Okay.
Nina mabosi zangu pia.
Okay.
Nina watu ambao wananihitaji kwenye mambo ya IT mbali na mziki. Mi kutoka nilipigiwa tu simu, nikupigiwa tu simu kuambiwa bana kuna opportunity imepatikana, kuna moja mbili tatu ambao kuna pengo unatakiwa uje ulizibe hapa.
Safari.
Kwa hiyo mimi nikaona mbona niache fursa.
Sawa.
Ndio nafanya mziki, watu wananihitaji sana, lakini pia ukumbuke kuna familia.
Okay. Sawa sawa. Na familia ndio kitu cha muhimu sana katika maisha. Kazi yako ya IT ndio ambayo imeweza kukutoa. Vipi kuhusiana na mziki?
Mziki nafanya kama kawaida, lakini naweza nikasema kwamba spidi ilipungua.
Okay. Okay. Okay.
Spidi ilipungua kidogo kwa sababu ya maisha ya private. Kuna maisha ya private, kuna vitu vingi ambavyo wasanii tunapitia, wasanii wote. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wameamua kufanya tu mziki peke yake, hawafanyi kitu kingine.
Sawa sawa.
Na tusidanganyane kwa maisha ya kwetu, hauwezi ukatusua. Hauwezi. Labda wewe uamue uibe mziki peke yake.
Kwenye mziki hauwezi kutusua.
Kwa hizi show za 2000 haiwezi.
Kwa sasa hivi ukipata bahati, na maana watu wengi sana washajua na wapo mapromota wengi sana ambao wanafanya biashara ya entertainment. Na inawezekana washaweza kuapproach ili kuweza kufanya mziki, yani kufanya tamasha au perform. Hiyo kitu tutarajie kwa ujio wako huu? Au ipo katika malengo na mikakati ya ujio wako?
Sidhani kama wanaweza wakatarajia kwa sababu mimi narudi muda sio mrefu.
Okay.
Lakini pia sidhani kama wanaweza wakatarajia tamasha lolote, kwa sababu ukiachana na mimi kuwa mbali kwa muda, nimepanda bei.
Okay.
Nimepanda bei kwa sababu sidhani kama kuna promoter ambaye atafika bei. Wakifika bei alhamdulillah, lakini sidhani kama kuna yoyote atafika bei unless labda tufanye wenyewe.
Nifanye wenyewe.
Labda tuandae wenyewe.
Kwa wewe uwezo unao?
Uwezo wa kuandaa upo, sema mambo ni mengi, muda ni mchache.
Muda ni mchache. Kuna mtu alikuwa anajiuliza, ananiuliza, bwana Monyandu, wewe bwana unahusika na masuala ya muziki, masuala ya wasanii na maisha mengine ya kawaida kwa sababu unafanya kazi ya ujournalisti, ya utangazaji. Akaniuliza FABBY TOZZY alivyoondoka Yeye kwake yeye aliona ni sawa. Umeona? Yaani aliona ni sawa kwa sababu muda ambao uliokuwepo alikuwa anaona kama unapoteza na vitu ambavyo unavyovifanya. Lakini ulivyofika huko ulipofika, kwa vile ambavyo alikuwa wewe unafanya, akaona umechange na umefikia katika kweli hatua fulani. Akawa anajiuliza ni nini haswa kimechokufanya urudi tena hapa nyumbani, kwa sababu unajua Rumonge watu wanaongeaga yao kwamba unaweza ukatoka ukarudi alafu watu wakapiga pini. Nadhani ukisema pini unaelewa kupigwa pini ni nini.
Naelewa. Naelewa.
Sasa wewe hapo kwa wewe, hebu tuambie kwenye Chris TV hapa nini ambacho kilichokufanya kwa nguvu uweze kurudi?
Kurudi kwangu kwanza nimerudi na mambo mawili.
Okay.
Nini kimenifanya niwe hapa?
Sawa sawa.
Kwanza kabisa nimerudi kwa sababu ya kuachia nyimbo yangu mpya, kuachia hii Demi Karanti video.
Karante ambayo tunaiona sasa hivi kwenye nani? Kwenye YouTube.
Nimeshuti huko lakini nilikuwa naona kama kuna ugumu fulani ambao nitaupata, ambao nitaupata.
Umeshutia huko? Umeshutia huko?
Nimeshuti nikiwa huko.
Huko.
Lakini nimeona kuiachia nyimbo, natakiwa nije nishuti huku, natakiwa nije niiachie nikiwa huku kwa sababu itanipa uwepesi sana wa mimi kuipromote.
Okay.
Ukizingatia mambo mengi ambayo nimeimba kwenye hiyo nyimbo ni mambo ya nyumbani. Wenzetu wa huko hawaelewi hata wajui nimeimba nini.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni nyimbo ya nyumbani zaidi, ilitakiwa nije niachie nikiwa huku ili nipate muda wa kuipromote.
Kuipromote.
Alafu pili kabisa, kitu gani kimefanya nijipate kurudi huku? Ni kwa sababu ya kumfikisha mke wangu nyumbani.
Oh. Bwana, mmesikia? Nadhani nimegusia kwa wewe ambao uko unajiuliza kwamba FABBY TOZZY amerudi kwa ajili gani. Ya kwanza amerudi kwenye kile ambacho umeweza kumsikia. Cha pili, mimi hapa naweza kukuambia kwamba amemleta shemegi yetu nyumbani. Ehe, umemleta shemegi yetu nyumbani FABBY TOZZY?
Ndio.
Okay. Sasa kwenye Demi Karante tukizungumzia ngoma yako ambayo umeweza kunani. Kwa mimi hapa kwa upande wangu, kwa sababu nafanya masuala ya media, nipo kwenye media house ambayo ni radio. Ukisema Demi Karante unazungumzia future. Umenielewa? Kwa hapa Burundi ukizungumzia Demi Karante unazungumzia future ya serikali ya Burundi kwenye mipango mikakati ya Burundi kuja kufikia kuwa na maendeleo. Ni maana ni Demi Karante mpaka ni 2040 mpaka 2060. Huo ni mpango mkakati. Mle ndani tumeona umeimba kuna kama vice versa. Kuna vitu ambavyo unaweza kusema ni kama vice versa.
Ndio.
Kwa mfano kama kuna kwenye muziki tunaweza kusema ni kama diss. Umeweza kumdisi tajiri mkubwa sana kwa hapa Burundi, ukasema kwamba atakuja kufilisika alafu atakuja kutuomba. Wewe uone inaweza ikakupotezea mantiki kwa sababu watu wakubwa na wewe bado hujafikia huko, ukapigwa pini nyimbo wako Bujumbura. Uogopi hiyo?
Hapana. Siwezi kuogopa hilo hata ni kwa sababu na nyimbo yangu ya Demi Karanti ni nyimbo ambayo iko na mafumbo mengi sana.
Okay.
Ukiachana na hiyo nyimbo tu peke yake, nyimbo zangu nyingi nyimbo ambazo zina mafumbo mengi sana.
Mengi sana.
Ni nyimbo ambazo naumiza kichwa kuimba.
Okay.
Lakini kuna watu ambao huwa wanajifanya wana akili sana. Unaona wale watu wanajifanya wana akili sana. Muda mwingine kwetu sisi ukijifanya una akili sana, unavyozidi kuwa na akili sana ndivyo unazidi kuwa mpumbavu. Unakuwa mjinga, unashindwa kufikiria mara mbili.
Mjinga, unafikia kufikiria mara mbili.
Kwa sababu gani? Ukifuatilia sana nyimbo zangu ni nyimbo ambazo lazima utaona ni kama ni nyimbo za watoto.
Yeah.
Kwa mimi nikiimba kitu cha maana kwenye nyimbo, alafu pia nikakuwekea mantiki ya wewe kuelewa kama hii nyimbo ni ya watoto, na kunyima wewe uwezo wa kuifikiria, na kunyima uwezo wa kuichukua uitafakari mara mbili mbili.
Mtu.
Sio hiyo tu Demi Karanti, nyimbo nyingi.
Sawa sawa.
Lakini ninapoimba kila kitu kwenye nyimbo kinakuwa na maana yake, lakini maana tofauti na hiyo uliyoisikia.
Na hiyo ulisikia.
Kwa tuko kwenye nchi ambayo rais ametuambia Demiri Karanti igihugu chifashe, akasema Demiri Soixante igihugu giteye imbere.
Demi Karante. Nita imbere.
Kwa alivyosema maneno, sisi tunafanya tunavyoweza Na yeye anafanya anavyoweza ili si tufike kwenye hayo malengo.
Fikiri malengo, target hizi.
Lakini sasa ninachokiimba mimi kina maana kubwa, kina maana kubwa ambacho kinaomba mtu afikirie mara mbili mbili. Ndio maana na wanyima watu uwezo wa kufikiria nyimbo zangu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Na waachia watoto ambao ni Gen Z, kizazi kijacho, kikikaa huko mbele.
Jacho.
Tafsiri ya nyimbo zangu mimi siwezi kutoa sasa hivi.
Okay.
Lakini hiki kizazi, kizazi cha AI, hiki kizazi huku mbele kitajua Fabby alikuwa anaongea nini.
AI ndo kitakuja kutoa tafsiri kamili. Ongea nini? Lakini kizazi hiki hakiwezi kuna nini?
Yeah.
Na pale
Hapa sasa hivi mtu akisikia anasema huwa anaimba vitu gani?
hebu
Hii ni nyimbo gani?
kwa ile chorus yako ya kwanza kabisa unavyoanza, wana Warundi, wana Warundi, Warundi kwamba tutarajie mbeleni kwamba kuwa na mafanikio.
Mm? Wana Warundi wana?
Kwa hakika kuna mtu mwingine hawezi kuamini kwamba FABBY TOZZY kaima, sisi kupata mafanikio. Sisi tutakuja kuwa mstari wa mbele katika mataifa ambayo makubwa ambayo yame nani. Ni vitu ambavyo haviwezi kutafsirika kwa haraka haraka.
Mm.
Sawa sawa. Lakini ni ngoma ambayo ndio imeweza kubeba albamu yako. Hapo nyuma ukiwa Kenya uliweza kutoa albamu.
Mimi ninaposema kwenye nyimbo mfano mzuri, ninaposema kwenye nyimbo twese turi abapolisi.
Yes.
Eh? Kwanza unasikia ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani si wote kwa polisi. Lakini ninaposema twese turi abapolisi ni nini? Polisi ni, tutafsiri polisi kwanza. Polisi ni mtu ambaye anatakiwa achunge usalama wa raia, wa nchi, mali za raia, hizo vitu.
Usalama wa raia, mali zake za raia, ya.
Hivyo vitu vyote ambavyo polisi, ambazo ndio majukumu ya polisi.
Majukumu ya polisi.
Hivyo vitu vyote polisi haiwezi kufanya. Polisi wetu ndo kazi yake anatakiwa afanye.
Nafanya.
Sasa sisi tuko watu kama milioni 13.
Yeah.
Polisi hawafiki hata milioni 2. Sawa? Lakini tukajipata sisi wote ni mapolisi.
Tuka
Kujipata sisi wote ni mapolisi ni aje? Sisi wote, mimi naweza kuchunga mali yako.
mali ya, na mimi na wewe nikachunga na.
Mimi naweza kuchunga usalama wako.